Sasa bwana, kuna siku moja hivi mi nilisema naenda kwa wakwe zangu kutambulishwa.
Mm.
Yani yule mwanamke wangu naenda kwao sasa.
Mm. Mhm.
Lakini wakati naenda nikafika pale nikakuta, unajua familia zile za Kiswahili Swahili, watu wengi nini wanamsubiri, yani kama mtoto yule alikuwa hajaolewa muda mrefu, sasa wanaona kapata bwana.
Mm.
Sasa mpaka wameitwa watu kutoka Njombe, Iringa, Mbeya,
Mm.
Ukoo mzima.
wote ukoo mzima
Kwa mzee uko pale.
Mm.
uko pale. Sasa nikasema nilivyochungulia hivi nikaona mbona kama nitakuwa na aibu.
Mm.
Mhm.
Hebu jamani nitafuteni kitu cha kunitoa aibu.
Ehe.
Nikatafutiwa bangi.
Ehe.
Bwana, kiukweli serikali bora iendelee kuzuia tu bangi.
Mm.
Ehe.
Alafu kumbe kuna hiyo inaitwa skanka, hiyo ndo balaa.
Ehe.
Ndio nini skanka hiyo?
Skanka hiyo bangi ni kali hatari. Kwa nililetewa siku hiyo hiyo.
Ehe.
Kuletewa ile, nikavuta nikavuta nikavuta. Tayari nimetoa nena hisi kama aibu ishanitoka, nimeingia kwa wakwe sasa.
Mm.
Kwa wakwe zangu.
Umevuta hiyo skanka sasa.
Skanka. Kumbe skanka tabia yake moja inakufanya unajiamini. Ndo tabia yake kwa.
Mhm.
Lakini mbili, kwa kichwa chako kikiwa kibovu inakufanya kama baada ya dakika 10 unasahau.
Eh?
Sio, umenielewa?
Eh.
Ehe.
Kwa mimi nimevuta pale nimeingia kwa wakwe. Sasa ndo tumekaa tunaongea na wakwe. Yaani kiukweli mimi ninavyoangalia sina waonaje yani. Kawaida yani sana. Kwa sasa ndo naanza kuongea pale kwa wakwe, karibu sio na nini. Kwa sasa ndo naanza kuwapanga bwana.
Shavutia bangi watoto.
Unaambia fresh tu.
Nawaambia fresh, najua maisha lazima tutafute sana hela.
Ehe.
Unaambia wakwe?
Umesikia wanangu?
Unaambia wako hivyo.
Nawaambia wako, unasikia wanangu?
Eh.
Ah?
Maisha lazima tutafute sana hela.
Wanangu tena.
Bila kupambana. Si unajua serikali yetu hii inataka tufanye kazi, tupambane sana.
Eh.
Sasa wazazi wanasikiliza.
Ehe.
Sio mtu unakimbilia kuoa tu, unaoa unaoa nini?
Umebadilisha agenda yote.
Wazazi wenyewe hawalei watoto wao vizuri. Sio
Yaani unadhani unaongea na kina nani hapo?
na mimi najua washikaji tu.
Masela wako.
Wazazi wenyewe hawalei watoto wao vizuri.
Vizuri.
Sio unaoa tu. Tafuteni maisha wanangu, sawa? Sawa, washangaa. Baada ya dakika kadhaa akili imerudi.
Ehe.
Ehe.
Skanka hiyo.
Akili yangu sasa. Kweli kumbe inakuondoa kama dakika 10 hivi akili.
Yenyewe sasa.
Alafu inakurudishia.
Alafu inakurudisha.
Ehe.
Sio, umeelewa?
Ehe.
Akili imerudi. Sasa ndo naanza kwambia bwana, mimi nimewaelewa. Mimi niacha niende na mke wangu.
Ehe.
Nawashukuru sana, ila nilowaambia mwanzoni tuyazingatie sana.
Umewaelewa wakati hata kuongea hawajaongea, umeshaelewa.
Siskanka.
Unaambia maneno niliongea mwanzoni.
Ni myazingatie sana. Ile skanka mimi siwezi kuja kuisahau. Kuna siku Musa mimi nilikuwa nakaa na ndugu yangu nimeondoka hapo.
Kwa ukaondoka fresh. Huyo mwanamke ukumpata tena.
Sikumpata tena. Kuna siku hiyo skanka mimi nilikuwa naishi na ndugu yangu anaitwa Samuel.
Ehe.
Ehe.
Nimeivuta. Hiyo skanka.
Wewe mzoefu wewe.
Ni mzoefu wapi mimi kama test tube tu, yani na test test.
Kaza roho.
Ndugu yangu anaitwa Samuel.
Ehe.
Nimeitest ile nikaipiga nikaipiga. Nimerudi home.
Eh.
Nimechukua nguo zake nimefua, nilijua zangu.
Ehe.
Sasa mbona huyu ananifulia leo, ameniona mwema.
Ehe.
Sasa tuendelee na hiyo hiyo skanka.
Eh.
Ehe.
Kuna siku nilifika chini chini Mbezi hapo. Ndio tunafanya party ya kuzindua jengo letu.
Ehe. Ehe.
Siku ile ya shughuli ile.
Hauna mzoefu wewe.
Ehe.
Nikaipiga skanka tena.
Mara ya tatu hiyo.
Mara nyingine skanka. Nimeipiga nafika hapa ndo namuona Majizo katulia.
Ehe.
Watu nikawauliza, wewe Majizo yuko wapi? Wakati namuona kaniambia huyo hapo.
Eh.
Nikamfuata. Nikamwambia wewe sikiliza. Mimi kama nataka niendelee na kazi yako nataka milioni 20 kwa mwezi. Kama uwezi kazi yako naacha. Unalinga kisa hichi kijengo hiki. Mimi hiki sikibanda tu. Mimi nikiamua hata mimi asubuhi na kijenga. Sasa sikiliza, naenda kula.
Mama.
Nikirudi aidha uweke milioni 20 mezani, kama una weka mkataba wa kuvunja kazi.
Ehe. Eh?
Skanka hiyo.
Skanka. Naenda kule.
Ehe.
Naenda kule.
Mlinzi anakuambia ameambia usiingie.
Narudi watu wananiambia umepata wapi ujasiri wa kumwambia bosi vile? Mimi tayari kumbe akili isharudi. Mwanzo ilikuwa imetoka.
Umesahau.
Umepata wapi kumwambia bosi vile? Na mimi nimwambia nini? Sio mwambia kazi uweze kuongezea hela, si bila hivyo unaacha.
Eh.
Kweli? Kweli sasa narudi nimekaa. Bosi anifuata ananiambia, "Wastani.
Mkataba uko tayari wa kuvunja kazi. Ina maana kazi sina, mimi ndo kesho. Kumbe skanka bado ipo kidogo, na bosi njoo. Njoo tuongee kidogo. Alafu kumbe skanka bado ipo, namuitia chooni tena.
Unamwitia chooni.